نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أيها الأحباب، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu katika imani, tuna kila sababu ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema ya uzima aliyotupa. Walillahi alhamdu, jana tulikuwa pamoja katika darasa letu hili la sira ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ambalo linakuja mara mbili kwa mwezi. Walillahi alhamdu, katika Shawali ndo hilo sasa tumelidiriki, na Allah ajalie mbele huko tuendelee nalo na mahudhurio pia yaendelee kuwa mazuri. Leo ama safari yetu ambayo ilikuwa ni ya jana ni ya Mtume sallallahu alayhi wasallama kwenda Taif. Mtume anakwenda Taif baada ya hali kuwa ngumu katika mji wa Makka, baada ya juhudi anazozifanya zikipata upinzani mkubwa kutoka kwa wale maadui wa da'wa yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa anakwenda Taif, rajaa akapata watu ambaye wataikubali ile da'wa yake. Jana tulizungumza kwa kiasi fulani, leo nikasema tutaanza kujibu sual ambalo huenda watu wakajiuliza. Maka ni mji mtakatifu, ni Maka ni mji ambao Mwenyezi Mungu amemtuma Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa upana wake na kwa utukufu wake, mbona anauacha na kwenda Taif? Pana siri gani? Ndio kichwa cha habari. Tunaanza limadha ikhtara ar-rasul, limadha ikhtara ar-rasul sallallahu alayhi wasallam at-Taifa. Kwa nini Mtume sallallahu alayhi wasallam alichagua aende Taif na si kwingineko? Kulikuwa na hikima gani ndani yake? Wanaieleza watu wa tarehe kwa kifupi, wanasema hivi: kanat Taifu, ulikuwa mji wa Taif, tumathilu al-umqu al-istiratijiyyi, unamiliki, unachukua nafasi kubwa ya kiuchumi, na watu walikuwa ni wengi, na kila mtu alikuwa anaiangalia Taif. Alipoona ule ni mji ambayo malengo yake kuna maendeleo, kuna watu, huenda nikienda kule Allah akaleta nusra.
Limalai Quraish, na Makureish walikuwa wamejazana Taif. Bal kanat li Quraish, bali ilikuwa kwa Makureish atma'un fi Taif, kila mtu anataka kupata fursa ya kwenda Taif na kufanya biashara na kuwekeza. Walaqad hawalat fil madhi, na hakika walifanya juhudi kubwa Makureish wakati wa nyuma, antadhumma taifun ilaiha, Taif iwe sehemu ya Makka, yani iwe yale mambo mamlaka yaliyoko Makka yachukue na Taif. Wa wasabat ala wadi Waj, na hawa walikwenda wakalihodhi, kuna jangwa la Waj karibu na Taif, sehemu kubwa ilikuwa chini ya Makureishi. Wadhalika lima fihi min ashajari wazar'i, ndani ya Taif kulikuwa na miti yenye mandhari mazuri, yalikuwa watu, kilimo kilikuwa kimeshamiri, kulikuwa kunapendeza sana Taif. Waliwekeza huyu nani, Walid bin al-Mughira alikuwa amewekeza kiasi kikubwa sana, wale matajiri wengi wa Makka. Walid bin Mughira alikuwa na shamba lenye upana wa karibu kilomita 30. Kwa hiyo kule shamba hilo lina kila kitu, na wengi katika watu wa Makka wale wafanya biashara waliwekeza Taif. Hatta khafathum Thaqif, mpaka Banu Thaqif wakahofia hao Makuraishi wataichukua Makka. Thaqif ni watu wa Taif. Wahalafathum, wakaingia mikataba ya kunusuriana na kutokudhuriana. Wa adkhalat mahum Banu Daus, na Banu Daus wakaingia ndani ya huu mkataba. Wakad kana kathiru min aghniyai Makkata, walikuwa wengi katika matajiri wa Makka. Yamlikuna al-amlaka fi Taifi, walikuwa wanamiliki sehemu kubwa ya mali katika mji wa Taif, ima shamba au mabustani au kila kitu, kila mtu alikuwa anamiliki kivyake. Wayaqdhuna fiha fasla saifi, na wakati wa jua kali, wakati wa saifia kama sasa hivi, walikuwa wanaenda Taif kwa sababu ya hali ya hewa, miti na hali ya hewa, lile joto la Maka kule kuzuri, joto lake sasa hivi linakuwa limeshuka kutokana na yale mazingira yalivyokuwa. Wakanat kabilatu Banu Hashim, na hawa Banu Hashim wa Abdu Shams ala ittisali mustamiri maa Taif, walikuwa na mawasiliano ya kuendelea na watu wa Taif. Kwa hiyo Taif kiujumla iliangaliwa kama sehemu muhimu sana ya kiuchumi wakati ule. Rasuli sallallahu alaihi wasallam asema hapana, nitumie fursa kuwafuata huko huko hao waliko. Kama kanat tarbut makhazumi masalih maliyatin mushtarikatin bi Thaqif, hawa kabila la Makhazumi na wao walikuwa na maslaha ya kimali ambaye kulikuwa na ushirikiano na hawa Thaqif. Fa idha ittajaha ar-rasul ila Taif, rasuli akaenda katika mji wa Taif, fadhalika tawajjuhu madrus, na kwenda kule ni kitu alikifanyia kazi Mtume, akaona huenda lengo langu likatimia nikienda kule. Hafuati mali Mtume Taif, anafuata watu, anapeleka ujumbe, hasa wakaubeba, wakiubeba hawa basi nimeshinda. Wa idha istataa an yajida lahu fiha mawdhi qadam, na Mtume akitafuta apate na yeye fursa katika Taif ya kuweka kituo ambacho kitakuwa ni cha da'wa. Wa asabata tanasirihi, na apate watu kundi la kumnusuru. Alikuwa anatamani hivi apate watu wa kumnusuru na kuinusuru ile da'wa yake. Fa inna dhalika, hakika hili sayafzi'u Quraishi, litawafadhaisha Makuraishi. Akifanikiwa Mtume litakuwa ni pigo kwa Makuraishi. Wayuhaddid Amnuha, na ile amani yao ya kupiga vita dini itakuwa imeshuka chini na nguvu zao zitaporomoka. Bali wa masalihu al-iqtisadiya tahdidan mubashar, bali na maslaha yao ya kibiashara yatakuwa mashakani. Kwa hiyo Mtume alikuwa anawakwenda kuwakalia katikati, ili ikiwezekana ujumbe uwe Taif, hiyo ni sehemu ya dawa, iwe ni kituo cha nini chake cha kufikishia dawa ya huu ujumbe wa nani, wa Allah aliyompa Allah subhanahu wa ta'ala. Kifupi ilikuwa ni Taif namna hii. Sasa tuangalie kwenda kwake kule, rihila yake na safari yake ilikwendaje. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam fi Taif, Mtume sasa tunazungumza yuko ndani ya Taif. Fi Shawali, katika mwezi wa Shawali kama huu tulionao, sanati ashri minan nubuwa, mwaka wa 10 tangu mtume kupewa utume. Fi awahiri Mayu, mwisho wa mwezi wa Mei kama hivi tulivyo, au awaili Yuni, au mwanzo wa mwezi wa sita, ima mwisho wa mwezi wa tano au mwanzo wa mwezi wa sita, mwaka 619 miladi. Kharaja an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ila Taif, mtume alielekea Taif. Wa hiya tab'udu an Makkah nahau 60 mila, umbali wa kutoka Taif mpaka Makkah ni kama maili 60, maili 60. Saraha mashia, alienda Maka, alienda Taif akiwa anatembea, ala kadamaihi, kwa miguu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, jiatan wa dhuhuba, kwenda na kurudi, kwenda mwendo, kwenda na kurudi, alienda hali ya kuwa anatembea. Wamahu maulahu Zaid ibn Harith, na alikuwa na moja katika waacha huru wake walikuwa watumwa, akamwacha huru huyu nani anaitwa Zaid ibn Harith. Wa kana kullama marra ala kabilati fi tariq, walikuwa kila wanapoenda wakielekea Taif wakilikuta kabila miongoni mwa makabila, daahum ila alislami, anasimama anawalingania kuwaita kwenye Uislamu. Alikuwa anatumia fursa akiwa safarini, anatumia fursa akiwa safarini, hajafika anakuelekea, lakini akipata watu usimama na akawaambia maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na fursa hii ndugu yangu, kama dai, ukiipata usiiache. Unapopata fursa dai, umekaa mahala, umekaa na watu wanaweza wakasikiliza unachosema, wahamishe kwenye mazungumzo ya kawaida, wapeleke kwenye mazungumzo ya akhira, zungumza nao, hasa Mwenyezi Mungu akaleta kheri katika yale mazungumzo. Yasiwe ni mazungumzo tu hivi hivi. Kwa nini usiwarudishe kwenye mazungumzo ya akhira? Umekaa huko safarini na mwenzako, jirani yako ambaye ni jari aljunbi, Mwenyezi Mungu amemsema katika Qur'ani, jirani wa pembezoni mwake, una fursa ya kumpa maneno ya Allah. Mkumbushe katika chochote, kama ni Muislamu mkumbushe, kama ni mwingine mweleze Uislamu na mazuri ya Uislamu. Lazima kutumia dai, lazima atumie fursa. Dai asijichanganye moja kwa moja, akiingia kwenye lahawi yeye ni lahawi masaa yoyote, la abadan. Dai atakiwa ishi hivi. Anapoingia kwenye michezo dai atumie muda mfupi wa michezo kisha aondoke, lakini si muda wote wewe mdai na yeye anashinda kwenye vijio vya kahawa. Dai yeye ndiyo mcheza karata, dai ndio anacheza draft. Vipi dai acheze draft? Hiki kitu cha ajabu kabisa. Yaani dai yeye ndio anasukuma ile, au bao nimekupuna hapa, au karata nimekuoa. We dai unamwambia mtu umemuoa huko nje. Hii ni mazoea ya ajabu kabisa kama mtu anapatikana wa namna hii, na kama yuko namna hii ajirekebishe. Hapana, sio sifa ya dai. Naam, ukatazi kujichanganya na watu. Naam, nenda jichanganye. Unaweza kupita kwenye kahawa ukasalimia, ukapata nawe kikombe kimoja viwili, kwema kwema, ukaondoka ukakaa pia lakini si asubuhi mpaka saa 6 uko kwenye kahawa unafanya nini? Huna kazi? La, umesahau jukumu lako kama dai. Kwa hiyo Mtume alikuwa anatumia fursa pamoja na uzito uliokuwepo, akitumia fursa sana Mtume. Falam tajibu ilaihi Wahidatun minha. Cha kusikitisha, hakuna hata kabila moja lilimkubalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kile anachosema. Hakuna. Kila akiwaambia wagumu kweli kweli, hata hawataki kuelewa, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasonga mbele. Falamma intaha ila Taif, alipofika Taif, amada thalathatun ikhwa, watoto watatu, ndugu watatu walikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Min ru'asai Thaqif, wale watoto ni wakubwa wa watatu wa wale mikwiji ile, wale ile tuseme nini, yani wale watu maarufu katika kabila la Thaqif, watoto wao watatu walimfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, watatu. Wahum, nao hao watoto Abdu Yalil wa Mas'ud wa Hubayb, watatu hawa. Abnau Amr ibn Umairi al-Thaqafi, walikuwa ni watoto wa Umairi al-Thaqafi. Fajalasa ilayhim, Mtume akakaa nao hao watoto watatu, watoto wa Amr, mmoja katika watu wazito ambaye alikuwa na mali, alikuwa na kauli, alikuwa anasikika huyu mzee. Watoto wake wakaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakakaa naye. Wadaahum ila alislam, Mtume akawaita katika Uislamu, akawalingania waingie katika Uislamu. Wa ila nusrati alislam, na akawataka waunusuru Uislamu. Faqala ahaduhum, mmoja katika wale watoto akasema, wa huwa yamrut thiyab alka'bati, hali ya kuwa anachana ile nguo ya Alkaaba. Alkaaba ilikuwa inabadilishwa nguo kila mwaka, walikuwa wanafanya Makureishi. Sasa wale walikuwa na baadhi ya nguo za Alkaaba zile za kufunika Alkaaba, ile nguo inabadilishwa kila mwaka, mpaka leo tunapozungumza huwa inabadilishwa kila mwaka, inawekwa mpya, inawekwa mpya. Ulikuwa ni utaratibu wa kule mpaka leo. Sasa yule akashika anaipasua kwa hasira ile nguo inayofunika Alkaaba, na Mtume akiona. Alafu akasema maneno haya yule mtoto, in kana Allahu arsalaka, ikiwa Mwenyezi Mungu ndiye amekutuma wewe, ikiwa Mwenyezi Mungu amekutuma wewe, na ichana hii nguo mbele yako na kuonyesha kwamba mimi ni mbabe wala siogopi chochote. Wa kwanza akasema hivi. Waqala al-akhar, wa pili akasema, ma wajada Allahu ahadun, ma wajada Allahu ahadan ghairak, hivi Mwenyezi Mungu hajapata yeyote kinyume na wewe mpaka akutume wewe kuwa mtume? Yani kama vile kukosoa ile hali na kejeli. Wa pili huyu. Waqala athalith, watatu akasema hivi, wallahi naapa kwa Mwenyezi Mungu, la ukallimaka abada, wewe sitakusemesha milele, sitasema na wewe milele, wewe mtume, wewe unaodai mtume. Hawezi, hawamwiti mtume, unaidai wewe ni mtume. In kunta rasulan, ikiwa wewe ni mtume, sitakusemesha milele. La anta a'zamu khatara, wewe ni mtu hatari sana, wewe mtu wa kuogopwa. Min an arudda alayka alkalam, kuliko mimi nianze kusema na wewe. Wewe ni mtu hatari, na maana unaweza kunishinda. Sasa mimi maana sitakusemesha wewe. Wala in kunta takdhib, ikiwa wewe ni muongo, ala Allahi, unamzulia Mwenyezi Mungu, unasema umetumwa na huku Allah hakukutuma. Ma yambaghi an ukallimaka, haitakikani mimi nikusemesha, sitakusemesha. Fakama anhum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasimama. Waqala lahum, akawaambia, nimewaita nyinyi watatu, haya ndiyo majibu yenu, hakuna tatizo, na kuombeni kitu kimoja. Idh fa'altum ma fa'altum, kile mlichokifanya na mkaendelea kukifanya, faktumu anni, nistirini mimi, msiende kunitangaza na nini. Haya ni majibu yenu, bakieni nayo. Bimaana niendeleeni, niacheni niseme na watu wengine, msiniharibie hao watu wengine, nyie nendeni na shughuli zenu. Wa akama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baina ahli Taif, 10 ayyam, Mtume alikaa Taif kwa siku 10. La yad'u ahadan, hamlinganii yeyote, min ashrafihim, katika wale watukufu wa Kikuraishi, illa jaahu wa kallamahu, ila alikuwa anakuja na anamsemesha Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini si majibu mema, hayana matumaini, hawataki. Faqalu, mwisho wakamwambia Mtume, ukhruj min biladina, toka katika mji wetu, ondoka. Ukhruj min biladina, toka katika mji wetu. Wa agharru bihi sufahahum, wakawatumia wale watu wale machizi yale, wale machizi wavuta bangi na nini, kumuharasi Mtume sallallahu alaihi wasallam atoke. Mtume akaona ni kutoka, hakuna njia. Falamma arada alkhuruj, alipotaka kutoka Mtume, tabi'ahu sufahauhum, wale wahuni wale wakamfuata Mtume nyuma, waabiduhum, na wale watumwa wanaomilikiwa wakapewa amri, wakamfuata Mtume wakati Mtume anaondoka anarudi Maka, yasubunahu, wakimtukana matusi, wayasihuna bihi, na wanampigia kelele, usisikie hiyo kelele. Mtume hajibu, wakiwa na Zaid ibn Haritha. Kelele iliyokuwa inapigwa na wale wahuni pamoja na wale watumwa, hatta ijtamaa alayhi nnas, mpaka watu wakakusanyika, wakaja, ni nini, kuna nini katika mji wa Taif leo? Fawaqafu lahu samataini, wakasimama watu makundi mawili, hili liko huku na hili liko huku, makundi watu wanataka kujua kuna nini. Wajalu yarumunahu bilhijara, wale wakageuza, walipokuja watu wale wahuni na wale machizi pamoja na wale watumwa, wakaanza kuchukua mawe na kumpura Mtume sala sallam. Angalia ndugu zangu, kwa ajili ya dawa, hajatukana mtu, hajamvunjia mtu heshima, ameenda akitangaza ujumbe wa Allah, kalima ya la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Haya ndiyo majibu yake. Lakini Mtume alikuwa ni mpole sana, mpole sana, na hiyo hali anaivumilia, anavumilia, amevumilia matusi, bali mawe anavumilia, na huku anaondoka na huku anapigwa. Tukirudi ndugu zangu kwa wale duati ila Allah, kama Mtume hali ilikuwa ni hii, hivi wewe unadhani katika da'wa yako usipokuwa na juhudi ya kufikisha huu ujumbe, na wewe una elimu kweli, utaacha kwenda kuuliza? Wakati leo hakuna tatizo lolote, ukikaa unazungumza, anayetaka anakaa, asiyetaka anaondoka, hakuna anayekubughudhi. Alafu leo ukaacha kufikisha ujumbe wa Allah, utakuwa na hali gani mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Alafu pia lazima uwe na subira katika mawakifu, katika baadhi ya maeneo dai awe na subira, laalla katika ufikishaji pia watu wakazungumza. Watu ni watu, si malaika. Wakizungumza usitie hasira. Naam, sengine watu wanaweza sema bwana huyu hatumuelewi. Sasa wewe unataka lazima watu wakuelewe? Hawakuelewi ndio. Fanya subira. Usiseme mimi nawapelekea hawanielewi. Ndio, hawakuelewi, ni wanadamu, hawakuelewi, pangineo ni kweli. Tafuta njia wakuelewe. Au kuna wakati bwana huyu katuchosha bwana, kila ukienda hutuba ni hiyo hiyo, kila siku ni hiyo hiyo. Sasa watu wakisema hutuba zibadiliki, badilika, kaa usome, uandae vitu, lakini sio ukimbie msikitini. Basi mimi bwana siendi kutoa. Unamzidia nani? Hawa ni wanadamu, lazima waseme.
Na uhalisia wa mambo huko. Angaa kuna wakati wanapatia na kuna wakati wanakosea, lakini lazima uende na hali mbili na ukubaliane nazo. Na kuna wakati wanaweza kukulaumu sehemu sio kukulaumu, lazima uwe na subira. Sio kwa kuwa unapatia basi na wewe ndio unaanzia hapo hapo. Vipi bwana jamani, siku hizi huyu huyu siku hizi ana madarisi mji mzima bwana, nini shida? Watu wanamkera sana. Subhanallah, mche Allah, mche Allah. Kuna wakati dai lazima ujishushe, uonekane, akuone yule ambaye uko naye kama wewe ni fala, una chochote unachojua, lakini kwa Allah unajua unafanya nini. Kwa hiyo ndugu zangu, nawahusia sana maduati, hii kazi mmeiachiwa na Allah, mmeachiwa, mmeirithi, mmechukua amana, na wengi wamechukua mali, wametumia mali za Waislamu. Walikuwa wanakaa mabodi boarding huko, wanakula bure. Wengine wanakwenda kusoma, tiketi za kwenda na kurudi bure, na saa nyingine posho mwisho wa mwezi unapewa. Hii deni hili litakwenda kukusimamia mbele ya Allah. Usiangalie tu dunia huku hakuna mshahara, lakini angalia huko nyuma, mali ngapi ulikula za Waislamu zilikuwa zifanye kazi nyingine. Ulikuwa boarding toka ibtidai, mutawasiti, sana boarding, unadhani nani alikuwa anatoa pale pesa kama sio wao Waislamu? Kwa hiyo lazima tuwe na kauli ya kuangalia tunafanya nini, alafu tuache bla bla za maneno maneno. Mtu ni dai, lakini ukitafuta ana darasa wapi? Hakuna. Wewe ni dai wa namna gani? Huna darasa lolote, wewe ni bla bla tu, hakuna kitu cha namna hiyo. Haya mambo yamepitwa na wakati. Kaa ufanye kazi, kaa usomeshe watu, watu wanataka kusoma. Kwa hiyo maduati, rudini, angalieni ni wapi mnakwenda. Je, ni kweli uko sawa? Kama hauko sawa, uwe sawa pia. Saa ingine na mapungufu ya kibinadamu, watu wanakuzungumza kutoka na mapungufu yako, lazima ukubali. Hawa ni mashahidi katika ardhi, wanaona yale unaokwenda nayo si sahihi. Rudi, acha kiburi cha kusema mimi sijali maneno ya watu. Hicho ni kiburi. Hawa wanakuona na wanakusaidia. Naam, tusonge mbele. Hii ni ujumbe kwa madai. Ndugu zangu, ile hali ya mtume anapigwa na mawe, watu wamekuja wanashuhudia mawe kama mvua. Wabikalimati min as-safhi, na maneno yale ya kipuuzi kabisa yanayozungumzwa machafu, mtume anaelekezewa. Warajamu araqibihi, wakampiga mpaka hizi sehemu za mishipa mabegani huku, yakawa yanavuja damu. Hatta ikhtadhaba na'alahu bidimai, mpaka viatu vyake mtume vikajaa damu inapotiririka kutoka katika mwili. Wakana Zaid ibn Haritha, na alikuwa Zaid ibn Haritha yaqihi binafsi, akimkinga mtume sallallahu alaihi wasallam yale mawe yasimfikie. Hatta asabahu shijajin fi ra'sihi, mpaka akapata jeraha kubwa sana. Zaid ibn Harith alipata jeraha kubwa sana kichwani la mawe. Walam yazal bihi sufahau kadhalika, hawakuacha wale wahuni na wale watumwa kuendelea na kazi ya kuwapiga Mtume sallallahu alaihi wasallam na Zaid, hatta aljauhu ila hait, mpaka wakafika kwenye bustani liutbata wa Shaiba ibna Rabia, mpaka wakafika katika bustani ya Utba na Shaiba. Hawa ni watoto wa Rabia. Ala thalatha amyal min at-Taif, maili 3 kutoka Taif. Yani kutoka Taif, mji wa Taif, waliwapeleka na kuwarembea na mawe kwa maili 3, ndio wakawapumzisha. Falamma taja ilayhi rajau anhu, walipoenda mtume kwenye ile bustani wakaketi pale, hawa wakarudi. Wa ata Rasulullah sallallahu alayhi wasallama ila hublata min inab. Kuna mtumwa mmoja akaleta, wakamwambia wewe, baada ya kukaa mtume, kuna huruma za kibinadamu zile zikaja, hawa watu hawajala, tumewapiga mawe muda mrefu, Hebu wapelekeeni hata hizi zabibu wale kidogo wapooze kwa sababu kama ni kichapo wamekichezea. Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko na Zaid na wako sawa. Zaid yeye ndio inampa shida sana, Mtume yuko sawa, anajua hii ni sehemu ya kazi yangu. Fajalasa tahta dhilliha ila jidar, akakaa kwenye vivuli vya zile bustani, wakawa wameketi pale. Falamma jalasa ilayhi watma'anna, akakaa na akatulizana. Falamma raahu ibna Rabia, watoto wa Rabia hawa Utba na Shaiba walipomuona Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa, taharakat lahu rahimahuma, yalikuja ndugu zangu kibinadamu, ilikuja huruma kutoka katika nyoyo zao, wakajua kweli hiki tunachofanya ni dhulma, wakajua hivyo. Fada'awa ghulaman lahuma nasraniyan, wakamuita kijana mmoja wa kinasara, alikuwa katika dini ya unasara, na huyu kijana alikuwa ni mtumwa. Wakamuita, yuqalu lahu Addas, anaitwa Addas. Waqala lahu, wakamwambia huyu Utba na Shaiba, wakamwambia huyu Addas, hudh qatafa min hadha al-inab, chukua kikonyo kimoja cha hii zabibu, wadhhab bihi ila hadha ar-rajul, nampelekea yule mtu, anamkusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam, chukua alafu mpe yule. Falamma wadhaha baina yaday rasulillah, alipofika nacho mbele ya Mtume, akakiweka mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anataka kukiweka, mada yadahu ilayhi qaila, amekwenda akakiweka. Mtume akakunjua mkono wake akachukua, akasema bismillah, thumma akala, akasema bismillah kisha akala. Faqala Addas, Addas akasema aliposikia yale maneno aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna hadha alkalama, hakika maneno haya, ma yakuluhu ahlu hadhihi albilad, hakuna katika miji hii haya maneno, hakuna anaweza kusema maneno haya. Faqala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamwambia, min ayi albiladi anta, hivi wewe unatokea mji gani? Anamuuliza Mtume anamuuliza Addas. Qala ana nasraniyun, mimi ni mnasara, niko katika dini ya nini? Ya unasara. Min ahli Ninawa, katika watu wanaotoka mji unaoitwa Ninawa. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamwambia, min qaryati rajuli salih, wewe unatoka katika mji wa mtu mwema, Yunus bin Mata, anaitwa Yunus bin Mata, huo ndio mji wake.